Tumekuja kama taifa, tunaona upendeleo mkubwa kwa taifa letu la Kenya ambalo ni taifa nzuri sana, lakini linaharibiwa na vikundi viwili. Kikundi cha kwanza ni kikundi cha wanasiasa na kikundi cha pili ni kikundi cha wale tunaita the clergy ama watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani niseme hivyo? Mahali tumetoka hatujakuwa na misingi ya kabila katika taifa letu la Kenya. Tumekuwa tukijua sisi ni Wakenya hadi wakati siasa ilichukua mkondo wa makabila na kisha makabila ikaingia kanisani, na sasa tuko na ukabila mwingi sana kwa sababu ya mirengo ya kisiasa ambayo imechukua nafasi pia katika kanisa. Na hapa tulipo sisi kama watumishi wa Mungu tunastahili kuwa katikati, ambapo sio upande mmoja ama upande mwingine, sababu kitu kinaleta pamoja ni taifa la Kenya ambalo kwa tunuku ya Mungu tumepata nafasi kuweza kuwa huduma katika taifa hili. Inahuzunisha wakati watumishi wa Mungu wanadhihirika wazi ya kwamba wao ni mrengo fulani. Inashangaza sababu kama una washirika kanisani walio wa kabila nyingi na msimamo wako uwe msimamo wa kisiasa wa kabila moja, unatenga wale washirika.